Habari za muda huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Ni siku nyingine ambapo tunaamka na taarifa ambayo inadai makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara kwa maana ya Stephen Wasira amesema hakuna chombo chochote cha serikali wala chama cha siasa kinachoweza kuahirisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Hivyo Watanzania wajiandae kwa uchaguzi huo. Wasira amesema watu wanaotoa hoja kwamba uchaguzi mkuu hautafanyika hadi yafanyike mabadiliko ya katiba wanajisumbua kwa kuwa makubaliano yalishafanyika, mabadiliko ya katiba yatafanyika baada ya uchaguzi. Hivyo hakuna anayeweza kuahirisha kufanyika kwa uchaguzi huu kwa namna yoyote. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza jana, Wasira alisema kuwa kuhusu suala la katiba mpya, makubaliano yalifanyika na kukubaliana kuwa hilo litafanyika baada ya uchaguzi mkuu. Tumekubaliana tumalize uchaguzi, zile sheria za uchaguzi zifanyiwe marekebisho. Wabunge wanajua sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani imepitishwa na bunge. Sheria ya vyama vya siasa imefanyiwa marekebisho na imepitishwa na bunge. Chadema wamekuwa na msemo wao maarufu, no reform no election. Kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa mimi hapa nasema leo uchaguzi mkuu lazima utafanyika. Wanaosema uchaguzi hautafanyika mpaka mabadiliko yafanyike wanajisumbua. Uchaguzi utafanywa na Watanzania wajipange au wajiandae. Sisi ni chama cha siasa, lazima tufanye uchaguzi ili tuendelee kuleta maendeleo ya Watanzania. Halafu wamekuwa wakisingizia CCM tunaiba kula, wakati hata katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 wameshindwa kuweka wagombea. Tunawaambia hatuna tunachoogopa, alisema Wasira. Alisisitiza kuwa sio chombo cha serikali wala chama cha siasa ambacho kina uwezo wa kuahirisha uchaguzi na kufafanua kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kisheria inalo jukumu la kutangaza tarehe ya uchaguzi, lakini haina uwezo wa kuahirisha. Na kama kutakuwa na sababu ya uchaguzi mkuu kusogezwa mbele au kuahirishwa, basi ni kwa sababu ya uwepo wa vita, lakini kwa bahati nzuri nchi yetu haina vita, iko salama na kazi ya kuleta maendeleo inaendelea. Hivyo hakuna chama cha siasa kinaweza kuahirisha uchaguzi. Na kuhusu suala la mabadiliko ni la kisheria. Unataka mabadiliko, utafanya peke yako? Hivyo niwahakikishie Watanzania uchaguzi upo na wajiandae kwa uchaguzi mkuu, na wana CCM wajiandae kwa kushinda kwa kishindo na kushika dola, Wasira alisema. Kuhusu utekelezaji wa ilani, Wasira alisema hakuna nchi kuwa chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Utekelezaji huo umefanyika kwa kiwango kikubwa na wananchi ni mashahidi kwa yale ambayo yamefanyika katika maeneo yao. Moja ya ajenda ya mkutano mkuu uliofanyika Dodoma Januari 18 hadi 19 mwaka huu ilikuwa ni ajenda tatu.
Na moja ya ajenda ilikuwa kusomwa kwa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 hadi 2024. Kazi kubwa imefanyika katika kuleta maendeleo nchini. Miradi iliyotekelezwa imeonekana. Kulikuwa na mgao wa umeme, lakini kukamilika kwa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, hivi sasa mgao umekwisha. Hapa Mwanza kulikuwa na changamoto ya mgao na sasa tunaambiwa mambo yamekuwa sawa, kazi inaendelea. Rais Samia alirithi kazi ya kujenga reli ya SGR, na wapo waliokuwa wanasema kazi hii haiwezi kuendelea. Wakati Rais Dr. John Pombe Magufuli anafariki, ujenzi wa reli hiyo ulikuwa hatua za awali, lakini tayari kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ujenzi umekamilika, na sasa reli hadi Makutupora imekamilika na ujenzi unaendelea, na baada ya miaka miwili reli hiyo itakuwa imefika Mwanza. Dr. Samia tunampa mitano kwa sababu ile reli baada ya miaka miwili itatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, itakuwa tayari na ujenzi utaendelea hadi Kigoma. Pia reli ya SGR itakwenda Tabora, alisema. Aliongeza kuwa mradi mwingine mkubwa ambao Rais Samia ameurithi na kujenga daraja la Busisi ambalo limepewa jina la Magufuli, na ujenzi wa daraja hilo umefikia 99% na baada ya miezi michache itaanza kufanya kazi. Kuhusu huduma za jamii, kuna kazi kubwa imefanyika ikiwemo ya kujenga miundombinu ya barabara, maji, elimu na afya. Hayo ndiyo yalikuwa maoni au mahotuba ya Wasira juu ya kile ambacho alikuwa anakiongelea jana alipokuwa anafanya mkutano wake kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini wote tunajua Wasira hakosi vimaneno, na hapa alijaribu kwa upande mwingine alijaribu kumjibu Malisa aliyefukuzwa CCM kwa kupinga Samia kuteuliwa mgombea urais. Kwanza alianza kwa kusema aliupinga uamuzi wa mkutano wa chama hicho kumpitisha mgombea urais pekee Samia Suluhu Hassan ambaye ni mchungaji Godfrey Malisa, akieleza ulikuwa ulikiuka katiba ya chama hicho tawala, ikiwa imepita siku moja tangu avuliwe wanachama huo. Yeye akaanza kwa kusema mchungaji Malisa amefukuzwa wanachama Februari 10, 2025 baada ya kikao na cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kilimanjaro kuamua na kutangazwa na katibu wake Mes Molel. Akizungumza kwenye mkutano na wanachama wa chama hicho pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza leo ambayo ilikuwa ni jana Jumanne Februari 11, Wasira amesema amegundua ana akili za kuhamahama baada ya kuhama vyama kadhaa vya kisiasa hapa nchini. Amesema katiba haijavunjwa kwa kuwa imetengenezwa na mkutano mkuu na wenyewe ndio una mamlaka ya kubadili au kufuta kitu kwa kuwa ndio unawakilisha wanachama wa chama hicho. Wasira amesema hayo wakati akieleza namna miradi iliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli ilivyokamilishwa na kuendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwa miaka minne, ambayo ameeleza baadhi ikiachwa chini ya 30% ukiwemo mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere na daraja la Kigongo Busisi JPM na reli ya SGR. Hayo ndo yalikuwa Mojawapo ya hotuba ambazo aliziongea Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.